Ina madhumuni ya kupokea baraka, kupata baraka na kupokea baraka. Hauendi tu hivi unategemea Mwenyezi Mungu atakushushia baraka zake, Mwenyezi Mungu atakushushia neema zake, atakupa nguvu yake, atakufanya uwe bora zaidi katika maisha yako. Ndio maana tunapoenda kwenye hija tunapeleka maombi yetu mbalimbali, tunapeleka sala zetu, tunapeleka maisha yetu na kadhalika. Unaposafiri kwenda kwenye hija utaona unaambiwa na watu ukaniombee, wengine wanapewa sala maalum kutoka wameweka kwenye mabegi yao vikaratasi sio vitu gani, kwamba wanapeleka sala hizo kule. Nakumbuka mwaka 2016 kuna kundi moja la hawa wanakuwa na urafiki na damu takatifu ya Yesu walikuja kwenye hija kule Roma, wakati mimi tuko shuleni bado masomoni. Basi tulienda nao kwenye kituo cha hija cha Mtakatifu Padre Pio kule San Giovanni Rotondo. Sasa kwenye kituo kile, kwenye kaburi lile la Padre Pio ambalo sasa siku hizi mwili wake ushahamishwa umewekwa sehemu nyingine, lakini bado tunaenda kusali kwenye kaburi hilo. Ukienda pale utakuta kuna makaratasi mengi, kwamba mtu ana sala yake, ana nia yake, anaiweka humu ndani. Na basi wale kina mama ambao tulikuwa tumeenda nao kadhaa nakasema na sisi tuna sala zetu tunazoziweka huko. Sema ndio maana yake. Maana weke huko kwa imani, weka huko ukiamini kwamba kwa maombezi ya Padre Pio basi sala hizo na wale waliokutuma zitafika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini unafanya hivyo? Maana unataka baraka yake, unataka nguvu yake, unataka akupe neema, unataka kuinue tena. Kwa hiyo pamoja na kwamba unaenda kwenye hija kwa ajili ya ukiwa na madhumuni hayo ya kuweza kuimarishwa, kukuzwa kiimani, lakini vile vile hija inakukusudia vile vile kupata baraka. Unaenda kutafuta baraka na kwamba Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuinue, Mwenyezi Mungu akupatie nguvu zaidi.